Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, ndugu zangu, nikukaribisheni katika chaneli hii ya YouTube ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment, ili masomo kadha wa kadha yakija basi wa kwanza kupokea. Hii ni tarasimu ya mali. Tarasimu hii inavuta mali na tarasimu yenye nguvu za ajabu katika kuvuta. Kinachotakiwa kwa mtu ambaye anahitaji hilo jambo, basi atakuwa ni mwenye kuichora tarasimu hii. Na namna mbili ambazo utakao kuzifanya, ima uichore, unaichora lakini utaichora kwa kutumia wino mweusi, kisha utaiandika katika karatasi nyeupe kabisa. Kisha baada ya hapo utachukua miski utaipaka, utaiwekea, kisha baada ya hapo utalibuhurisha. Utatumia bukhuri iliyokuwa nzuri kabisa, ubani zuhra na ubani mashtak. Amla, unaweza kuipiga kopi ukawa ni mwenye kuiweka manukato miski, afu ukaibuhurisha, afu kisha baada ya hapo akiibeba huyo ambaye anahitaji kuibeba. Ni tarasimu ya ajabu, inavuta lakini inaleta baraka za baraka. Nafikiri kama unavyoiona, ndio hii ni tarasimu ya ajabu na imekuwa ni yenye kumpa mafanikio kila ambaye amekuwa ni mwenye kuibeba hii. Ni tarasimu ambayo haihitaji muda maalum, maana yake muda wote na saa yote unaweza kuandika na unaweza kuiandaa yenyewe hapo ilipo imekamilika na haina doa wala dosari. Masharti yake makubwa katika mtu ambaye mwenye kuibeba tarasimu hii, yani haitakiwi kwa yule ambaye ameibeba hii akawa ni mtu ambaye mwenye kufanya maasi. Sharti yake ni ndogo lakini ni kubwa sana, na pengine inaweza ikakufanya kwamba usifanikiwe, lakini na ukashindwa masharti. Kwanza hutakiwi kuingia nayo chooni na udumu na udhu kila time. Ama wewe mbebaji wa hii, kama utakuwa ni mtu wa ibada, ndio utaona nguvu za ajabu za ajabu za ajabu. Tarasimu hii kama unaenda kutafuta kazi, kumwomba mtu kazi akupe, wallahi huyo mtu hakuachi hata kidogo. Popote pale utakapoingia, kwa sababu tarasimu ina nguvu za ajabu, basi utakuwa ni mwenye kuonekana na unakuwa ni mwenye kuheshimiwa na kupokewa kwa mazingira ambayo sio ya kawaida, kwa kile kitendo tu cha kuwa na hii tarasimu. Utachofanyiwa, unachotakiwa kufanya, unaichukua wakati unataka kuitumia katika haja. Kwa mfano, ndio unataka kwenda kutafuta mambo ya pesa au kutafuta kazi, au unataka ukakutana na mtu yoyote yule, manake ili uonekane mtu wa thamani kama vitu vyenye thamani katika ulimwengu, unaichukua hii tarasimu unaiweka katika mkono wako wa kulia. Baada ya hapo unachukua ubani zuhura na ubani maka, unachukua na unaifusha, huku ukiwa umeangalia kibla. Ni msafi wa nafsi, msafi wa mavazi, msafi wa unauvu, maana yake tohara huko umekuwa, basi utaelekea kibla huku ukiwa unasema haya: E Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyopo vyote katika hii dunia, mbinguni na ardhini, uliumba viumbe, ulioweka siri zako katika baadhi ya viumbe vyako, na kuomba ya Rab, mimi fulani bin fulani, sasa hivi hapa ninatoka naenda sehemu fulani, kwa nguvu ya hii tarasimu na kwa siri ya tarasimu hii na kwa uwezo wako ya Rab ulipo ndani ya tarasimu, ninaelekea sehemu fulani. Kama ni pesa, basi nikifika nataka nipate pesa. Sehemu ya kunipatia mimi pesa, nikifika basi naona nataka nipate pesa, kwa sababu tarasimu yenyewe hii ni ya mali, basi nataka nipate mali. Au naenda kwa mtu fulani, basi nikifika kwa mtu fulani, basi chochote ninachokihitaji basi anipe kama atakuwa nacho, na kama hana basi moyo wake uumie, kwa nini hana, na kama angekuwa nacho basi angenipa. Nisaidie Mungu ya Rab, nikifika katika sehemu fulani, sasa hivi natoka naenda kutafuta kazi, basi nikifika nipate kazi, wasionekane watu wengine, lakini mimi nionekane zaidi, nipandishwe cheo, nionekane mimi mtu pekee kuliko watu wengine. Na kuomba uniongoze ya Rab, na nguvu ya tarasimu hii basi iwe mbele yangu. Baada ya hapo tayari tarasimu yako ushaipiga vitu, unaichukua unaiweka katika waleti yako au katika mkoba wako au katika suruali yako. Kisha baada ya hapo ondoka, naenda katika hiyo sehemu. Wallahi utaona maajabu ni makubwa sana katika ulimwengu. Kikubwa kuwa na imani, amini katika hilo, usipende kuaminishwa, usiwe na wasiwasi, hakika utaona maajabu ni makubwa sana. Tarasimu ndio hili, na kama utakuwa hujielewa basi 0765323307 bure kabisa, nitakusaidia, usiwe na shaka. Amani ya Allah iwe kwenu, na kuombeni mzidi kusubscribe ili mambo yaweze kwenda. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullah.